Jina la Bwana libarikiwe. Namshukuru Mungu tena kwa ajili ya Jumapili njema yenye baraka. Namshukuru Mungu pia kwa kukupa neema ya kuweza kufika leo. Amen. Leo ni siku yetu ya kushiriki meza ya Bwana. Na kwetu sisi meza ya Bwana sio kitu cha kawaida. Tunajua Mungu ambacho huwa anakifanya wakati tunashiriki. Jina la Bwana libarikiwe. Na leo nitazungumza kidogo tu kwa habari ya umuhimu wa meza ya Bwana, alafu tutaenda kushiriki. Basi funika macho yako nimshukuru Mungu. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai, asante kwa ajili ya uaminifu wako. Asante kwa sababu ya Roho yako Mtakatifu ambaye yuko pamoja na sisi. Asante kwa sababu leo hii Mungu kuna unaowaponya, kuna unaowafungua, kuna unaowapa breakthrough wakati tunashiriki meza ya Bwana. Mungu kaonekanike, na hata kipindi hichi ambacho tunasema machache kwa ajili ya kujielekeza, ukajirike kwetu pia kwenye eneo la ufahamu. Ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai ninaomba nikiamini, amen. Amen. Nakumbuka nikiwa kidato cha sita,
I remember when I was in Form 6,
kile kipindi mekaribia na mitihani.
when we were nearing the exam period,
Hicho ndo kipindi ambacho hata mtu ajaye kwenda kwenye discussion huwaga anaenda.
that's the time when everyone would join the discussions.
Kwa hiyo tulikuwa kwenye group discussion,
So in our group discussion,
na sio ndani ya shule
it's not inside the school, but outside of the school.
ila nje ya shule. Kwa sisi hapa zamani tulikuwaga tunapanga vyumba.
Back then we used to rent rooms.
Mnapanga vyumba sehemu, mnakuwa na vijana wenzako kwa ajili ya kusoma, mnaondoka nyumbani.
You rent, you leave home and study together.
Kwa sisi tulikuwa tumepanga huko Tegeta.
So we had rented a place in Tegeta.
Kwa tukiwa kwenye ile discussion,
So in the middle of the discussion,
kuna mmoja ambaye alikuwa anakaa karibu na tunapokaa,
there's someone who lived near us,
alikuwa anakuja na pikipiki pale.
and he would come with a motorcycle.
Kwa tumesoma, tumesoma, tumemaliza.
So we finished studying,
Baada ya kumaliza,
and after we're done,
rafiki yangu mmoja akamwambia yule aliyekuja na pikipiki
one of my friends told the guy who came with a bike,
kwamba naomba nizunguke kidogo.
"May I please take a ride?"
Akamuuliza, unajua kuendesha?
And he asked, "Do you know how to drive?"
Akamwambia, pikipiki naendesha mpaka gari.
He said, "I can even drive a car."
Kwa ujasiri alioongea, hakuna mtu aliyekuwa na doubt juu ya hilo.
With the courage he had, no one doubted him.
Kwa
So he took the bike.
akapewa pikipiki, akakaa juu ya pikipiki.
He sat on the bike.
Na hata mimi nilipokuwa namwangalia, nilikuwa najua ni expert kabisa.
And even when I looked at him, I thought he was an expert.
Akawasha pikipiki,
And he turned on the bike,
ikawaka kabisa.
and it went on.
Tukawa tunasubiri aondoke.
We were waiting for him to leave.
Sasa sijui alikosea nini,
I don't know what he did wrong.
sijui aliweka gia, akavuta mafuta kwa nguvu.
Maybe he mistaked the gear.
Ile pikipiki baada ya kwenda mbele ikapaa.
Instead of going forward, it went up.
Kwa akaanguka na pikipiki ikamwangukia.
So it fell, and the motorbike fell on him.
Wengine wakacheka, wengine wakamhurumia.
Others laughed and others had pity.
Lakini nikagundua ameumia.
But he was injured.
Kwa wakati tunamsaidia kutoa pikipiki, kumbe alikuwa anatoka na damu puani.
So when he helped him up, he was bleeding from his nose.
Kwa wakati namuinua pale chini, zile damu zikanimwagikia kwenye lile shati
So when I lifted him, the blood fell on my shirt that I was wearing.
ambalo nilikuwa nimelivaa. Na lile shati lilikuwa jeupe.
And it was a white shirt.
Na by that time ndio lilikuwa shati pekee la mtokeo.
And at that time, it was my only outing shirt.
Kwa shati nyeupe nilikuwa nao moja tu.
I only had one white shirt.
Kwa kama ni harusi nalitafutia tu koti juu.
So for weddings, I'll just take a coat.
So ilipomwagikiwa ile damu,
So when the blood spilled,
nikajua itakuwa rahisi.
I thought it'd be simple.
Baada ya kusaidiwa nikaenda nikabadilisha, nikajaribu kufua,
I went to change, and I tried to wash it,
lakini ile damu ikawa haitoki.
but the blood wouldn't get out.
Nikajaribu kutafuta jiki, nikafua sana na jiki,
I tried to get Jik, and I washed it a lot,
ikapungua, lakini lile alama tena mbele kabisa ikawepo, ikanilazimu niache kulivaa lile shati, kwa sababu nilitumia kila bidii nilionayo kuhakikisha ile alama inaondoka,
and the blood decreased, but the stain and in front of the shirt, it was there. And I was forced to stop wearing that shirt because I used every effort I could to make sure I removed the stain,
lakini haikuwezekanika.
but it was impossible.
Lakini tukio lilishakwenda,
But the event happened.
aliyeumia yamkini alishapona, lakini ile damu ilibakia kwenye lile shati.
The one who was injured got healed, but the blood stain remained.
Chochote ambacho huwa kinahusisha damu
Anything that involves blood
huwa kinakuwa na nguvu sana.
has a lot of power.
Ndio maana kati ya maagano yenye nguvu
Among the strongest covenants
na maagano masumbufu hata kwa sisi watumishi tukiwa tunaombea,
and the most difficult covenants as we pray
ni maagano yanayohusisha damu.
are covenants that involve blood.
Agano lolote linalohusisha damu
Any covenant that involves blood,
huwa linahusisha uhai.
it involves life.
Kwa mtu kutoka kwenye hilo agano
So getting out of that covenant
huwa inakuwa ni ngumu sana
is very difficult.
sana.
Very difficult.
Na kwa sababu hiyo ulimwengu wa giza huwa unapenda sana kuwaingiza watu kwenye maagano
And because of this, the evil side of things usually loves to take people into covenants by using blood, because they know
kwa kupitia damu, kwa sababu wanajua mpaka huyu mtu aje kufanikiwa kutoka
for this person to get out of it,
sio jambo rahisi.
it's not a simple task.
Ndio maana unaenda kwa mganga, atakupiga maneno, mwishoni atakwambia natakiwa kukuchanja chale.
That's why you can go to a witch doctor and he'll talk, but at the end, he says, I have to slit your body because they want blood.
Kwa nini? Damu inatafutwa. Asipokuchanja chale, atakwambia lazima kuku aletwe, na hauwezi ukamleta ukamwacha, ni lazima afanyaje?
If he doesn't slit you up, they will say, bring a chicken, and you can't leave him.
Achinjwe.
He must be slaughtered.
Kinachofanyika ni nini?
What is happening there?
Wanakuingiza kwenye agano.
They're taking you into a covenant.
Hata usipoenda kwa mganga tena,
Even if you never go back to the witch,
lile agano katika ulimwengu wa roho linabakia.
in the realm of the spirit, the covenant remains.
Jina la Bwana libarikiwe.
Bless the name of the Lord.
Na ili agano liwe na nguvu,
And in order for a covenant to have power,
lazima kuwe kuna ridhaa
there must be consent from both sides.
ya pande zote mbili, anayekuingiza na unayeingia.
The one who places you and the one who enters.
Ndio maana upande wa giza,
And that's why evil spirits,
ili uwe na nguvu,
in order for them to have power,
wanaweza kukubali uingie,
they can allow you to enter.
lakini ili uwe na nguvu na uzidi kutembea zaidi ya sehemu moja, dimension nyingine,
But in order to reach other dimensions, they will want blood.
watakuwa wanataka damu. Ndio maana utakuta wanaojiungaga kirahisi, ile inafika sehemu walioingiza kwenye lile agano wanawaambia tunataka damu.
That's why those who enter easily, but it reaches a point, those who initiated them, they said, we want blood.
Na ubaya zaidi, huwa wanataka damu ya mtu wa karibu yako.
And even worse, they want the blood of those close to you.
Wanataka damu ya mtu, watakwambia aidha mtoto, mke au wazazi.
They want the blood, maybe your child, a wife, or your parents.
Wakisha kufikisha kwa wataki damu ya kuku.
They don't want chicken's blood anymore.
Na kwa sababu hiyo,
And because of this,
ili Mungu aingie na sisi kwenye agano la wokovu,
in order for God to come, to enter into a covenant,
ilikuwa ni lazima pia
he also had to
imwagike damu.
spill his blood.
Na ili liwe agano lenye nguvu sana, ilitakiwa imwagike damu ya mtu wake wa karibu.
In order for it to be a powerful covenant, it had to be the blood of someone close to him.
Ili liwe agano lenye nguvu, ilitakiwa imwagike damu ya mtu wake mwenye nguvu sana.
In order for it to be a powerful covenant, Blood had to be spilled from someone who's close to him.
Sasa ukiangalia, unajua wakati mwingine usipoelewa utatu unachanganyikiwa.
So when you look, if you don't understand the Trinity, you'll be confused.
Ili damu iweze kupatikanika, ilibidi Mungu kama roho aingie kwa Mariamu.
For there to be blood, God, as a spirit, he had to enter into Miriam, and that's why she conceived.
Ndio maana Mariamu akashika ujauzito. Kilichokuwa kinatafutwa kwa Mariamu ulikuwa unatafutwa mwili, kwa sababu mwili una damu,
What was being looked for was a body, because the body has blood.
ili atakapozaliwa
So when he is born,
awe na mwili wenye.
he will have a body that has blood.
Lakini ile damu ni damu ya nani?
But whose blood is it?
Ndio maana utaelewa ilimlazimu Mungu amtafute mwanamke ambaye hajakutana na mwanaume.
That's why you'll understand. God had to find a virgin woman.
Kama Yusufu angekuwa amehusika na ujauzito wa Mariamu, damu ya mtoto ingekuwa ni damu ya Yusufu.
If Joseph was involved with Miriam's pregnancy, the child's blood would be of Joseph.
Lakini ili ile damu iwe damu yenye uungu, ilitakiwa aliyehusika awe Roho Mtakatifu.
But for the blood to be of God, the one involved had to be the Holy Spirit.
Kwa damu ya mtoto huwa inatoka kwa baba.
So the child's blood comes from the Father.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Kwa sababu damu ya mtoto inatoka kwa baba, ndio maana damu ya Yesu ni damu ambayo haijanajisika,
Because the child's blood comes from the Father. That's why the blood of Jesus is blood that isn't defiled.
kwa sababu origin yake sio Yusufu.
Because Joseph isn't the origin.
Kama Yusufu angempa mimba Mariamu, alafu tukatumia ile damu, kuna sehemu tungekwama.
If Joseph was the father of Mary and we use that blood, there's somewhere we'd be stuck.
Sasa Mungu hakutafuta tu mtu wa karibu, ilimlazimu yeye mwenyewe
So God didn't just find someone. He himself had to come and enter Miriam's stomach for him to be born and have a body and be crucified at the cross for us to get God's blood.
aje aingie kwenye tumbo la Mariamu, azaliwe, awe na mwili, asulubiwe msalabani, ili tuipate damu ya Mungu, ambayo kupitia hiyo damu ya Mungu ina uwezo wa kubatilisha kila agano la damu ambalo liliwahi kuingia.
And through the blood of God, it can nullify every blood covenant you've entered.
Na ndio maana ilikuwa ni lazima apigiliwe msalabani.
And that's why it was necessary for him to be crucified on the cross.
Kulikuwa hakuna namna kifo cha Yesu kisihusishe damu,
There was no other way for Jesus' death to not involve blood.
kwa sababu angekufa kama labda kwa malaria, kungekuwa hakuna agano.
Because if he died for malaria, there would be no covenant.
Kwa agano letu la wokovu limefungwa na damu ya Yesu.
So our covenant of salvation is tied to the blood of Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Ndio maana tunapoitia hiyo damu, maagano yote yanavunjika.
And that's why when we call upon that blood, all other covenants are broken.
I remember
Nakumbuka,
na kipindi nilikuwa na share na nafikiri na Alpha na mkewe,
I shared with Alpha and his wife
wakati Mungu anazungumza na mimi kwa habari ya ibada ya Jumapili, kitu cha kwanza ambacho nilikiona kikaanza kunishtua na kujua kuna jambo liko mbele, niliona ninawashirikisha watu chakula meza ya Bwana.
when God spoke to me regarding Sunday service. The first thing that I saw that started to shock me and to know there's something ahead, I saw people partaking the Holy Communion.
Nafikiri miaka miwili kabla hatujaanza ibada za Jumapili.
I think 2 years before we began.
Na kila nilipokuwa nawashirikisha watu meza ya Bwana, nguvu za Mungu zilikuwa zinawashukia.
And every time I gave people the communion, the power of God would come upon them.
Wakishika vile vikombe, wakishika ile mikate, nguvu za Mungu zinawashukia.
And when they touched the cup, and when they touched the bread, the power of God would be upon them.
Alafu sauti ikaniambia, hivi ndivyo itakavyokuwa.
And a voice told me, this is how it will be.
Lakini by that time tuko ibada za Jumamosi.
By that time, we have Saturday service.
Nikawa najiuliza, kwa kweli tunaweza kushiriki meza ya Bwana Jumamosi?
And I asked myself, can we partake communion on Saturday?
Lakini nilishare nao.
But I shared with them.
Nikamwambia we need to pray about this.
I said, tunabidi tuombe.
Nikaanza kuelewa kumbe Mungu anapotupa neema ya kushiriki meza yake
And I started to understand when God gives us the grace to partake in communion, to drink the blood, and to eat the bread,
na kula mkate, kuna kitu kikubwa sana anakuwa anakifanya katika ulimwengu wa roho.
there is something very great that He's doing in the realm of the Spirit.
Ndio maana utaona wakati mwingine mtu anagoma kunywa.
That's why you'll see sometimes some people refuse to drink.
Kwa nini?
Why is that?
Zile nguvu zinajua once akinywa ile damu, agano waliokuwa wameingia naye linabatilishwa.
The powers know the moment he drinks that blood, the covenant they entered is nullified.
Na ndio maana sisi hata uwe mbishi vipi, tuna vijana hapa tumewaambia watakushika, watakupanua mdomo, nitanyunyiza damu.
And that is why, no matter how hard you are, there's people here, we tell them, they will hold you and they will open your mouth and now spray the blood.
Kuna mtu mmoja aliona video ile, akasema kwa nini mnawalazimisha na hawataki?
One person saw the video. He said, why are you forcing them?
Nikamwambia kama hawataki kwa nini walikuja kwenye mstari?
I said, if they don't, why did they come to the line?
Katoka nyuma anakuja, manake ana ridhaa, anatamani, ila walioko ndani hawataki.
That means he's consented and he desires it. But those who are inside, they don't want it.
Wanajua kabisa agano linaenda kuvunjika.
They know the covenant will be broken.
Jina la Bwana libarikiwe.
Bless the name of the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
Bless the name of the Lord.
Kwa hakuna damu yoyote
So there's no other blood
iliyo na nguvu kupita damu ya Yesu.
that has power more than the blood of Jesus.
Ndio maana tunakula mkate.
That's why we eat the bread.
Nilikwisha kufundisha kwa habari ya mkate.
I taught you regarding the bread.
Tunakula neno la Mungu.
We eat the word of God.
Unapokula ule mkate, kuna neno la Mungu linaachiliwa kwenye roho yako.
When you eat the bread, there's a word of the Lord released in your spirit.
Ndio maana wengine unapokea ule mkate, unashindwa kushikilia mkononi.
That's why when you receive the bread and you can't hold it in your hands, and some you're given in your mouth, and you can't eat the bread
Wengine unapewa ule mdomoni, unashindwa kula ule mkate. Kwa sababu sio mkate kama mkate, ila ni neno la Bwana ndani yako.
because it's not bread as bread, but it's the word of the Lord inside of you.
Ndio maana unapopokea mkate ndani yako lazima ujue ninapokea neno.
That's why when you receive the bread, you must know I'm receiving the word.
Kuna kitu ambacho leo Mungu anakiachilia kwako, na hicho kitu kinaenda kuwa permanent.
There is something God is releasing to you, and it will be permanent.
Kwa unapopokea tu ule mkate ndani yako unamwambia Mungu, ninakushukuru kwa sababu nimepokea neno lako, lakini pia ninaenda kupokea damu yako.
So when you receive the bread, you tell God, thank you, because I've received your word, but I'm also receiving your blood.
Fungua kitabu cha Wakorinto.
Open to the book of Corinthians.
Wakorinto wa kwanza
1 Corinthians
mlango wa 11, nisomee mstari wa 23 mpaka 26.
chapter 11, verse 23 to 26.
Kwa maana mimi nalipokea kwa Bwana niliyowapa nanyi, ya kuwa Bwana Yesu usiku ule aliotolewa alitwaa mkate, naye akiisha kushukuru akaumega, akasema, huu ndio mwili wangu ulio kwa ajili yenu, fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Na vivi hivi baada ya kula akakitwaa kikombe akisema, kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu, fanyeni hivi kila mnywapo kwa ukumbusho wangu. Maana kila mlapo mkate huu na kukinywea kikombe hiki, mwaitangaza mauti ya Bwana hata ajapo.
Anasema kila mlapo na kunywa kikombe hichi
It says, every time you drink,
mwatangaza mauti ya Bwana.
you pronounce the death of the Lord.
Manake kila wakati unapokula una declare kilichofanyika msalabani.
That means every time you eat, you declare the work of the cross.
Na ile nguvu iliyomfufua Yesu kwenye wafu,
And the power that resurrected Jesus, when you declare what happened, the power comes upon you.
unapo declare lile tukio, hiyo nguvu inakuja juu yako. Na unajua tunapozungumzia kwa habari ya damu,
And as we speak regarding the blood,
damu ina vitu vikubwa vitatu.
the blood has three major things.
Ndani ya damu kuna maji.
Inside of blood, there is water.
ambayo inahitajika na tissue na cells.
that has tissue and cells.
Lakini ndani ya damu
But inside of blood, there is water.
kuna maji. Kitu cha pili, ndani ya damu kuna chakula
The second thing, inside of blood, there is food
ambao huwa inaipa mwili nguvu.
that gives the body strength.
Kitu cha tatu, ndani ya damu kuna oxygen
The third thing, inside of blood, there is oxygen that gives you life.
ambayo inakupa uhai. Kwa hiyo tunapozungumzia, tunapokunywa damu ya Yesu,
So as we speak of drinking the blood of Jesus,
kuna maji kwa ajili ya utakaso.
there is water for cleansing.
Ndio maana baada ya kushiriki
That's why after partaking,
tunakuwa tumepokea utakaso.
we have received sanctification.
Hautakiwi kukumbuka ulichokifanya jana tena, kwa sababu umetakasika kwa maji yaliyoko ndani ya damu.
You can no longer remember what you did yesterday because you've been cleansed by the water within the blood.
Ndani ya damu kuna chakula
Inside of blood, there is food
ambacho kinaupa mwili nguvu.
that gives the body strength.
Kwa maana yake tunaposhiriki
So when you partake the blood of Jesus,
damu ya Yesu, chochote ambacho kwenye mwili kimetuletea udhaifu, kuna healing inafanyika, kuna uponyaji unafanyika.
anything that has brought infirmity, there is healing that takes place. There is healing that happens.
Kwa if you are sick,
So kama ni mgonjwa,
unapokunywa damu, jua kuna huisho kwenye mwili wako.
when you drink the blood, know there is restoration in your body.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Ndio maana damu ina pakeji kubwa.
Praise the Lord. That's why the blood has a huge package.
Unatakiwa kuangalia unataka nini. Na cha tatu, oxygen.
And the third thing, oxygen.
Kuna oxygen inayosafiri kwenye damu,
There is oxygen that travels through the blood.
ambayo oxygen ni uhai.
And this is life.
Kwa Mungu ana uwezo wa kurestore chochote ambacho kilikufa kwenye maisha yako.
So God can restore anything that had died in your life.
Ndio maana leo hii tutakapoenda kushiriki, tutakapoenda kula mkate, tutapokea neno la Mungu litakalotupa nguvu kwenye maisha yetu.
That's why today, when we partake, when we eat the blood, we'll receive the word of God that will give us power in our lives.
Na tutakapoenda kunywa damu ya Yesu, kuna vitu vingi vitafanyika.
And when we drink the blood of Jesus, there are many things that will happen.
Kwa hiyo hata kama kuna kitu ambacho kilikuwa tumboni hakitakiwi kuwepo,
So even if there is something in your stomach that's not meant to be there, it will be removed.
kitatoka. Ndio maana baada ya watu wengine kunywa watatapika,
That's why others will vomit after eating,
kwa sababu ni uhuisho ndani ya mwili wao.
because there's restoration in their bodies.
Kuna watu wengine wameshakata tamaa, lakini kuna life inatakiwa iachiliwe kwenye maisha yao.
Some people have given up, but there's life that to be released in their bodies.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Lakini pia maagano yoyote
But any covenant
na nguvu ya giza yoyote
and any evil spirit
ambayo iko ndani ya mtu.
that's inside a person, just ask yourself,
Hebu jiulize, kama tunaitaga damu ya Yesu ukiwa umepita, ukiwa umekaa huko
if we call upon the blood of Jesus, when you're sitting outside
na nguvu za giza zinafumuka,
and evil spirits erupt,
ni hizo hizo nguvu za giza zinaijua hiyo damu ya Yesu.
it's the same spirits that know the blood.
Ndio maana zinapiga kelele, zinakimbia.
That's why they scream and leave.
Alafu ghafla hizo nguvu za giza zikiwa zimekaa zimeinama, zinaona damu ya Yesu imeingia humo ndani.
And suddenly those spirits, while they're sitting there, they see the blood entering.
Maana mara ya kwanza walikuwa wanasikia tu damu ya Yesu, tunaita damu ya Yesu.
Because the first time, they only heard it. We call upon the blood of Jesus.
Lakini ghafla leo wanashangaa wakiwa kwenye vikao vyao vya uharibifu, mara matone ya damu yamedumbukia mule ndani.
But today, while they're in their meeting of destruction, they see drops of blood.
Ndio maana la kuwa patashika nguo. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa tunapoenda kushiriki, ndio maana watu wanasema unakuja unaketi kwanza.
So when you go and partake, that's why we say you come and sit first.
Unapoketi, hauketi upumzike kwa sababu umetembea muda mrefu.
When you sit, you don't sit to rest from walking.
Unapoketi tunakupa nafasi ukiwa hapa kwenye madhabahu ndani ya dakika moja, dakika mbili, kumwambia Mungu unachotamani kifanyike unaposhiriki meza ya Bwana.
When you sit, we give you a chance upon this altar for 1 or 2 minutes to tell God what you desire to be done when you partake of the communion.
Wangapi wamenielewa? Nini unachotamani? Nimekuelezea vitu vingi ndani ya damu.
I've explained many things in the blood
Nimekuelezea vitu vingi ndani ya mkate.
and many things in the bread.
Kipi ambacho unatamani?
What do you desire?
Zamani wakati tuko chuo hostel, sijui kama katibu ulikuwepo, lakini kuna jamaa mmoja alikuwa anaitwaga Manyau Nyau.
Back then we were in hostel. There's one man called Manyao Nyao.
Mimi nilimuelewa sana.
I understood him very well.
Wakati tuko Kinondoni pale, wakapitisha mchango, wakasema kuna jamaa anakuja kuwatoa wachawi.
When we were in Kinondoni, and they brought a contribution. There's a man who's coming to remove witches.
Kwa hiyo watu wakawa wanachanga pale.
So people would give money.
Sikuchangaga.
I never contributed.
Afu hata sikutake it serious.
And I didn't take it seriously.
Lakini siku moja nikashangaa kundi la watu linatembea pale mtaani.
But one day, there was a group of people that's walking in the street.
Nikatoka na mimi.
And I came out as well.
Unaachaje kuangalia kinachoendelea?
How can you stop looking what's happening?
Kwa nilivyotoka nikamwona jamaa kifua wazi.
So when I came out, I saw the man bare-chested.
Akasema kabla sijaanza chochote
He said, before I begin anything,
lazima nipate nguvu.
I must get power.
Wakamtolea nyau.
They brought out a cat.
Wakamtoa kwenye kama cages fulani hivi.
They took him from a cage.
Walivyomtoa yule nyau pale pale akamkata kichwa.
And when they took out the cat, he slaughtered, he cut off the head, and he started to drink the blood.
Alafu akaanza kunywa ile damu. Na alipokuwa anakunywa ile damu akawa kama anaweweseka.
And he was possessed almost.
Alafu akarudi normal.
And then he became normal.
Alafu akasema bado sina nguvu.
And he said, I still don't have power.
Wakampa paka wa pili.
They gave him the second cat.
Akanywa ile.
And he drank it.
Lekwa naye akasema huo uongo.
And they said, that's fake.
Lakini kikawaida huwezi kuelewa kinachofanyika.
But you can't understand what's happening.
Kuna nguvu ya kiroho iliyoko ndani ya damu.
There's a spiritual power within blood.
Na kila alipokuwa anakunywa ile damu, alikuwa ana activate agano lake.
And every time he drank the blood, he was activating his covenant.
Na sisi tunapokunywa damu ya Yesu, kuna nguvu inakuja ndani yetu.
And when we drink the blood of Jesus, there's a power that comes within us.
Lakini tuna activate agano letu.
But we activate our covenant.
Ndio maana akasema kila wakati fanyeni hili.
That's why he says all the time, do this.
It was an order. Ndio maana kila kanisa linaendelea huu utaratibu.
That's why every church continues this.
Ila kwa ukubwa wa unavyoelewa ndivyo matokeo unavyoyaona.
But the greatness of your understanding is how you'll see the results.
Jina la Bwana libarikiwe.
Bless the name of the Lord.
Naomba waimbaji waende pale. Simama kwanza kabla Pastor John hajatuongoza kwenye utaratibu. Simama. Nataka nikuongoze kwenye maombi dakika chache. Fuatiliza maombi nitakayosema. Sema, E Bwana Yesu, E Bwana Yesu, nimelielewa neno lako. Nimeelewa nguvu iliyopo kwenye mkate, nguvu iliyoko kwenye damu. Na leo hii Bwana, ninapoenda kushiriki, ninapoenda kula mkate, ninapoenda kula mkate, kila neno ulioliachia ndani yangu likawe active, likawe active. Neno lolote kwenye maisha yangu ulilolitamka likawe active, likawe active, hata kama sijawahi kuliona. Leo hii Bwana, nikishiriki ule mkate, likaanze kuwa halisi, nikaliote, nikalisikia kwenye maombi, nikalione kwenye maono, ili Bwana ulichokiweka ndani yangu na nikifanyie kazi hapa duniani kikawe halisi. Asante Bwana kwa ajili ya damu yako iliyomwagika pale msalabani kwa ajili yangu. Ninapoenda kushiriki damu ya Yesu, nisishiriki kwa mazoea, ikashindane, ikapigane, ikaharibu kila maagano, kila maagano niliyowahi kuingia kwa kujua ama kutokujua. Maagano ya damu, maagano ya damu.
Na kila nguvu ya giza iliyopata mlango kupitia hayo maagano, leo hii kupitia hii meza ya Bwana nikafunguke, nikafunguke, nikafunguke. Kila ugonjwa ulio kwenye mwili wangu kupitia damu ya Yesu nikapokee uzima, nikapokee uzima, nikapokee uzima kupitia hiyo damu, nikapokee utakaso katika jina la Yesu. Asante Roho Mtakatifu kwa sababu uko tayari. Ni katika jina la Yesu ninaomba nikiamini, amen. Unaweza ukaketi.
Sasa neno lako Mungu aliye hai, wakati ule Yesu Kristo alipotoa ule mkate naye aliumega kama tunavyoumega leo hii, nao wakashiriki pamoja na ile damu ambayo ilikuwepo. E Mungu aliye hai, tunaweka wakfu mikate yote ambayo iko hapa siku hii ya leo, ambayo tunaenda kushiriki, na kila atakayeshiriki lile neno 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 ulikusudia kwa ajili yake, sawasawa na shauku na kiu iliyoko ndani yake, likapate kutimilika. Na katika hii damu ya Kristo Yesu, kila atakayeshiriki sawasawa na ile nguvu iliyoko ndani ya damu ikakae ndani yake, neema yako na ukombozi wako ukapite. Amen.
Tone la damu yako ninalihitaji lini. Savior, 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 Spirit, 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 sing Jesus. We call your name Jesus. We call you Abba. We call your name Jesus. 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 Oh, Savior. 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 Maji ya uzima yabubujike daima. Roho Mtakatifu usikate ndani yangu. Kila njia iletayo
Damu ya Yesu, damu, damu, damu. Ah, damu ya
Bwana Yesu asifiwe. Basi tusimame. Funika macho yako. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, asante kwa vyote ambavyo umevifanya siku ya leo. Asante kwa ajili ya uisho, asante kwa ajili ya uponyaji, asante kwa ajili ya maagano ambayo umevunjika, asante kwa ajili ya vitu ambavyo vimeshatengenezeka rohoni na vinaenda kudhihirika mwilini, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Chochote ambacho kimefanyika kikawe permanent katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninaomba nikiamini, wote tuseme amen.